Nipende kutoa wito kwa watumishi wa ardhi kuendelea kujitambua kwamba tumepewa dhamana ya kuwahudumia Watanzania. Tunaendelea na zoezi pale Dodoma. Hata data hii iliyotoka sio sahihi sana. Tumechukua hatua nyingi sana katika kuhakikisha maeneo yote ambayo watumishi wamekosa nidhamu ya kutosha wanaondolewa makazini. Dodoma sasa tuna kliniki inaingia mwezi wa pili toka tumeianzisha. Imetusaidia sana kutambua tunapokwenda pale sisi viongozi wakuu, kwa sababu mwananchi kama huyu kumfikia waziri kwa njia rahisi imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo tumefungua hayo madarasa ya wazi ambapo utamkuta waziri, naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, unamfikia bila appointment na unawasilisha hoja zako pale. Na watumishi wale waliokuwa hawana maadili tumeweza kuanza kuchukua hatua baada ya kumsikiliza mteja. Wakati mwingine ule usumbufu anaotengenezewa unaonyesha wazi kwamba ule usumbufu unadai kitu fulani. Ukienda umevaa kama mkulima kutoka Mpimbwe kule kwetu kule, huyo afisa ardhi hakusikilizi. Akija amevaa tai na suti kama mimi, huyu anasikilizwa sana, kwa sababu inawezekana koti la mzee halikosi chawa. Sasa haya yote tunahangaika nayo katika kuiondoa. Naomba wananchi tuwe na utulivu wa kutosha katika kipindi hiki ambacho serikali ya awamu ya sita inataka kuondoa makandokando yote yanayohusu swala hili la ardhi.